Kiongozi anapaswa awe ni mtu anayewajibika na awe ni mtu ambaye anaweza kuwajibisha watu anaowaongoza. Yaani awe mwajibikaji na anayeweza kuwawajibisha watu anaowaongoza. Usipende kuongoza watu bila kuwawajibisha. Ndio maana tunasema kwenye uongozi, kila uongozi una makundi matatu. Ukiwa kiongozi, kati ya watu unaowaongoza, kwa hakika huwa wamegawanyika katika makundi matatu. Hii ni nature, ni automatical. Sasa haya makundi matatu, kundi la kwanza